Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu, kwa sababu naamini safari hii ilikuwa ni safari ya kwenda kwenye season ya kuandaa timu vizuri. Mimi naamini tumejifunza vitu vizuri kupitia hii safari yetu. Naamini katika ligi inayokuja tutafanya vizuri kutokana na yote tuliyokuta huko changamoto, na mwalimu wetu atakuwa amejifunza baadhi ya vitu. Changamoto ni kawaida kwa sababu unapofika katika nchi yetu lazima kuwe na changamoto, hususan kwenye swala kama la lugha. Unaweza kwa wewe ni Mswahili, wale ni Wajerumani, kwa hiyo lazima changamoto moja wapo itakuwa ndio hiyo. Naamini msimu siwezi kuutabiri saizi kwa sababu ligi bado haijaanza. Naamini itakuwa msimu wetu mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mwalimu atakuwa akajipanga vizuri na sisi wachezaji tutakuwa tumejipanga vizuri.
Tunashukuru Mungu kwa maana tulifika salama na tukapokelewa vizuri na wenyeji wetu. Kikubwa katika swala ambalo tulikuwa tunalifuata kwamba ni ule uhusiano kwanza katika swala la timu ya Simba Queens na timu ya Sante Paul. Kwa tunashukuru kwanza hilo lilifanyika. Lakini la pili pia kwa swala hili la kwenda kule, kwa kikubwa ni semina kuhusu wanawake kuendelea kujitambua na kujua kazi wanazofanya. Kwa nashukuru Mungu kwa maana vile ambavyo vimepangwa vimekwenda vizuri kabisa. Programu za mazoezi ilikuwepo kwa siku ni mara moja tu, kwa maana asubuhi atakuwa katika semina na mafundisho mbalimbali, jioni tunakuwa katika section ya mazoezi kujiandaa na mambo mengine. Tunashukuru Mungu tumecheza mechi kama 4 hivi katika muda wote, kwa maana wale wenyeji wetu tumecheza nao mara mbili, mara ya kwanza tumetoka nao draw, mara ya pili tukawafunga. Na mechi nyingine tukacheza kwenda kucheza Berlin na timu moja ambapo tukatoka draw ya 1-1. Tukarudi na pale Hamburg tukacheza na kama mashindano fulani ambapo kwa jumlisha timu 8 ambao tuweza kufanikiwa kupata ubingwa. Maana tulifunga timu zote tukaweza kuwa mabingwa. Kikubwa kwanza ni wenzetu jinsi wanavyoishi, kama wanavyojua katika mpira wa wanawake, mpira wa wanaume wenzetu wako juu zaidi. Lakini kikubwa kwanza ni malengo yale ambayo tukifika kule, kujiandaa zaidi, kujisoma zaidi sisi na pia kujifunza kutokana na wenzetu. Kwa naamini kabisa watu waliokwenda kule ambao ni wachezaji wetu akina dada wamepata fursa kujifunza mengi sana, kiasi kwamba kwa maana sio kutegemea mpira tu, pia kuna kazi nyingine ambazo kuzifanya nje ya mpira, lakini ili yeye mwenyewe aweze kuthaminika pia amepata mafunzo kwamba wenzao wanaishi vipi, kwa sababu gani wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi tumeenda kujifunza kule, lakini yote ya yote naamini vile ambavyo tumejifunza kule ni hivyo ambavyo tuweze kufanyia kazi katika siku ya Simba Day na pia katika ligi yetu ya wanawake ya Tanzania katika msimu huu. Kikubwa malengo ya Simba katika msimu huu ni kuchukua ubingwa, kwa maana mwaka jana timu ilikuwa inatengenezwa kwa sababu uongozi ndio umechukua kuihudumia timu, kwa maana tulikuwa tunatengeneza team spirit na kupata wale ambao wanajua kuchezea timu au wale ambao wanajua kuisaidia timu. Kwa maana tunashukuru Mungu katika kipindi kile tumeweza kupata mshindi wa tatu kwa tofauti ya magoli katika mshindi wa pili, lakini katika dhumuni la msimu huu hakuna lolote zaidi ya kuchukua ubingwa, sababu timu tunayo na wachezaji wote wanao na pia wanajua malengo, utaratibu wa Simba, kuwepo Simba wote wanafahamu. Kwa maana washabiki na wapenzi wa Simba waweze kuendelea kuisupport timu yao Simba Queens kwa msimu huu, kwa maana Simba kubwa akichukua ubingwa kwa wanaume, Simba wanawake wanachukua ubingwa, Simba na 20 wanachukua ubingwa. Ndio ile hali kwamba timu ya Simba iko kimataifa zaidi, au ni timu kubwa kwa bara la Afrika. Hayo bado yapo kwenye carpet, lakini malengo na mazumuni pia yapo hivyo. Itapofikia muda mwafaka atakuwa wazi, lakini yapo ambayo yanaendelea vizuri, kwa sababu naamini kabisa kwamba sisi kuna watu ambao tumekwenda kule pia wao pia kuonesha uwezo wao. Kuna wachache au kuna ambao pia wamependekezwa kimaono, lakini kusema fulani na fulani wanatakiwa siku fulani fulani, hiyo tuweke chini ya kapeti. Lakini wapo ambao wamepata fursa hiyo kuweza kuonekana na kuweza kuonesha uwezo wao. Kwa naamini uko mbeleni yatatokea yote ambayo yanaweza kutokea, kwa maana kwa wale ambao wameonekana kutokana na hilo ambalo tumelikusudia. Timu kama ya Simba wanajua mchezaji akipata nafasi anacheza nje hawezi kukatazwa, anakwenda kucheza nje kwa sababu anaitangaza Simba na pia anaendeleza maisha.